Mtazamaji, karibu tena na shukrani za dhati kwa kuendelea kuwa nami. Hii ni awamu ya pili ya taarifa za KTN leo hapa kwenye KTN News. Bado niko na mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara Gideon Mbogo. Mwenyezi Mungu hatakusahau Mbogo. Naam, tuanze moja kwa moja ni kwamba seneta wa Bungoma Moses Wetangula amebanduliwa kutoka nafasi ya kiongozi wa walio wachache katika bunge la Seneti. Maseneta wote 18 waliokuwa wamehudhuria mkutano wa leo wameafikiana kwa kauli moja kumng'atua Seneta Wetangula. Haya yanajiri huku vyama vya ANC, Wiper na Ford Kenya vikisema kwamba kuna maendelezo ya shinikizo kutoka kwa ODM dhidi ya Wetangula. Jeff Kirui amekuwa akifuatilia matukio haya katika muungano wa NASA na hii hapa taarifa yake.
If anybody wants a divorce, it will be messy, it will be noisy, and it will not be easy.
We are also able to deliver the divorce, and we have delivered it in a very quick and swift manner, and with finality, Mr. Speaker.
Hatma ya Moses Wetangula kama kiongozi wa walio wachache katika Seneti imegonga mwamba kufuatia hatua ya maseneta kutoka upande wa NASA kuwafikia kumbandua afisini. Wetangula ambaye anatuhumiwa na maseneta wenzake kwa madai ya uongozi dhalimu anaridhiwa na seneta wa Siaya James Orengo, mwandani wa karibu wa kiongozi wa ODM Raila Odinga.
Senator Moses Wetangula service as the Senate Minority Leader ceases with immediate effect, and Senator James Aggrey Orengo is forthwith recognized as the Senate Minority Leader.
Senator Wetangula has emphasized in this house that he wants to be the president of Kenya. Mr. Speaker, a vote of no confidence has been passed by two-thirds of the leadership of his side. Mr. Speaker, that is a message that he needs to go back to the drawing board.
Lakini vyama vya ANC, Wiper na Ford Kenya kwenye mikutano yao hii leo vimejitokeza kupinga kung'atuliwa kwa Wetangula, cheche wakielekeza kwa wenzao chama cha ODM kwa madai ya kutekeleza mapinduzi hayo.
I don't want my friend Jim Orengo to be the one to go down in history as the one who collapsed NASA. He should decline this nomination.
Heshima hiyo ilitunukiwa Mheshimiwa Moses Wetangula. Kwa hivyo wale ambao wanacheza karata tofauti, hayo ni yao.
If you're in a marriage and your husband does not appreciate you, you can move elsewhere.
Nafasi aliyokuwa akishikilia James Orengo awali ya naibu wa walio wachache ikimezewa mate na seneta wa Kakamega Cleophas Malala wa ANC na mwenzake wa Narok Ledama Olekina kutoka chama cha ODM. Kubanduliwa kwa kiongozi wa walio wachache katika bunge la Seneti Moses Masika Wetangula kunachochea uhasama kati ya vyama tanzu ndani ya muungano wa NASA. Je, NASA itastahimili mawimbi haya? Jeff Kirui, KTN News.
Mbali na siasa, katika kanisa moja hapa jijini Nairobi, ibada inafanyika kupitia lugha ya ishara. Katika kanisa hilo, baadhi ya washiriki ni viziwi, kwa hivyo lazima wahusishwe katika mahubiri. Caroline B alitembelea kanisa hilo ambalo lilikuwa linasherehekea miaka 10 tangu kuanzishwa kwa misa ya kuwahusisha watu walio na ulemavu. Hii hapa taarifa yake.
Katika kanisa Katoliki la Our Lady of Guadalupe iliyoko mtaa wa Adams Arcade jijini Nairobi, washirika kutoka kundi la wasio na uwezo wa kusikia la St. Joseph wamekongamana kwa ibada ili kusherehekea miaka 10 tangu kuzinduliwa kwa kundi hilo la watu wenye ulemavu. Ibada yao inafanywa kupitia lugha ya ishara, kuanzia nyimbo, maombi na hata mahubiri. Kundi hili limejifunza nyimbo tofauti, hata watoto wamepata mafunzo ya lugha ya ishara. Katika sherehe za mwaka huu, makanisa mengine yaliyo na idara maalum ya mahubiri kwa viziwi wamealikwa. Katika ibada kuu ya kanisa lote, mhubiri pia anahubiri kwa kutumia ishara.
The past time when we started 8 years ago, it was challenging, it was tough. The hearing would see, and instead of focusing on the word and on the preaching, they would look at the signs. But with time, now they know that it's normal that they are currently speaking about offering services to close to 200 people in different churches, and that has been enormous growth for us.
Katika ibada hii wanajiburudisha na nyimbo tofauti kupitia ishara. Watoto pia wanapewa fursa ya kutumbuiza mkutano.
We know we have a role and a duty to dispatch to the deaf people in the society, and that is what has necessitated and has helped us to To grow and move.
Kanisa hili linatoa mafunzo maalum mara mbili kwa wiki kwa wale wanaotaka kujifunza lugha ya ishara.
People don't know sign language. Also, for using sign language so that the deaf can also see the signs and understand, so that the mass continues in the same level for both the hearing and the deaf, all together can understand the same level. We are making progress, I can't say, but we are not there yet.
Washirika hawa wana lengo la kueneza ushirika huu katika makanisa mengine ili kukuza haki za walemavu katika maeneo ya umma. Caroline B, KTN News.
Watu watatu wamethibitishwa kufariki kutokana na mkurupuko wa maradhi ya kipindupindu katika kaunti ya Turkana, huku watu wengine 178 wakiwa wamelazwa kutokana na maradhi hayo. Waziri wa afya katika kaunti hiyo Jane Ajele amesema kuwa kisa cha kwanza cha kipindupindu kiliripotiwa katika eneo la Katilu, Turkana Kusini. Inadaiwa kuwa maradhi hayo yalisambaa kutoka Pokot na Trans Nzoia ambako maradhi hayo yaliripotiwa mwishoni mwa mwaka jana. Kufuatia mkurupuko huo, sasa mikahawa katika maeneo hayo imefungwa huku wakazi wakihimizwa wadumishe usalama na usafi.
2018, and it started in Turkana South, whereby the cholera was imported from, because we had cholera from our neighbor county, West Pokot and Trans Nzoia. So the cholera started there. At least we have managed. We have managed to control the cholera issue in Turkana South. Yeah, mainly we have done a lot of health education to the people of that area. We have also provided them clean water, drugs for treating water like poor aquatabs, and also we provided them drugs like doxycycline, erythromycin, and at least now the situation in Turkana South is calm.
Afisa mkuu mtendaji wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka Ezra Chiloba leo hii amehojiwa na kamati ya bunge kuhusu uhasibu kuhusu sakata ya kandarasi iliyoishia tume ya IEBC kulipa shilingi bilioni 1.7 kwa njia isiyoeleweka. Uchunguzi wa kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi unalenga kubaini kilichofanyika hadi tume ya IEBC ikatoa fedha hizo zinazodaiwa kutokana na huduma zilizotolewa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2013.
3 days, right?
Now they have come.
Akiwa ameandamana na maafisa wengine kutoka tume ya IEBC, afisa mkuu mtendaji wa tume ya IEBC Ezra Chiloba alitakiwa kutoa majibu kwa kamati ya bunge ya uhasibu kuhusiana na kandarasi tata za utoaji huduma mbalimbali za uchaguzi wa mwaka 2013. Hii ni baada ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kubaini kwamba IEBC ilitumia shilingi bilioni 1.7 kulipia huduma za usafiri na ununuzi wa vifaa vya kura za mwaka 2013 pasi na kuzingatia utaratibu na kanuni zifaazo.
This matter is actually in court, and the subject matter before court is actually the issue of variation of contract without following due process. And in that regard, Chair, there's nothing much that we can do in that particular process.
The criminal matter is a pursuit of individual criminal responsibility. The Auditor General and this committee is concerned with the culpability of the entity. The entity is the commission. And I think it is important that we explain. That is why, despite the criminal matter, we are entitled to get answers from you as a corporate entity.
Wabunge hasa walitaka kufahamu ni vipi mabadiliko katika kandarasi ya ununuzi wa vifaa vya kupigia kura ilibadilishwa bila ya sheria zilizopo kufuatwa.
How did the Commission go ahead and make payments in the year 2014 and 15 when there were issues to be addressed? And who is culpable for payment that were made in that financial year?
The initial contract was 30,000 units.
Yes.
But the variation did not just deal with the specifications in terms of laptops and handheld solution. It also dealt with the quantities. The Commission made a decision to increase the number of kits, given the number of polling stations at that particular time.
Chiloba na wenzake walibabaika kutoa majibu sahihi kufuatia ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba magari ya kusafirisha vifaa vya kupigia kura kwa gharama ya shilingi 450,000 kwa siku, huku baadhi ya magari yakidaiwa kuwa katika maeneo tofauti kwa wakati mmoja.
The amounts we are talking about, for example, now calculating the 75 trucks, we are talking about 434,000 per day, per vehicle. Are we dealing with trucks here or private jets?
Aidha, ubunge ulitaka kufahamu wamiliki wa kampuni ya First Technologies iliyo na makao yake nchini Afrika Kusini. Chiloba anatarajia kufika tena mbele ya kamati ya bunge kuhusu uhasibu mnamo Alhamisi wiki hii. Shadrack Miti, KTN News.
Mtazamaji, ugonjwa wa figo umeendelea kuwa tatizo katika jamii. Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 22 katika kijiji cha Mwangarana, kaunti ya Taita Taveta, kwa mara tatu amepitia utaratibu wa kusafishwa damu. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatusimulia masaibu wanayopitia wagonjwa wa figo.
Brian Mwabuda Wanjala tunampata nyumbani mwao, japo ameketi lakini kifuani na kwenye shingo ametobolewa mara tatu kutokana na ugonjwa wa figo aliyetambua haya yapata miaka 2 sasa.
Hii ilikuwa ni ya kwanza. Alafu ya pili ikawa ni hii hapa. Hapa. Alafu ya tatu ikawa hapa.
Sasa juzi walijaribu wapi wakaona haiwezi?
Walijaribu hapa, wakadunga tena, wakajaribu huku, ikashindikana, wakajaribu hapa tena, wakajaribu pia huku huku, ikashindikana, ndo akajadungwa mguu.
Akiwa kijana mwenye umri wa miaka 22 na mchumi kwa familia hii, amesalia kubaki nyumbani katika kijiji cha Mwangarana, Mbololo, kaunti ya Taita Taveta. Na kwa kumtizama, ugonjwa wa figo umemfanya kufura mwili, jambo ambalo kwa familia limekuwa mzigo mkubwa kukimu matibabu.
Ugonjwa huu uliponianza, nilianza kusikia, kwanza nilianza kuumwa na kichwa sana, kila siku kichwa kichwa, alafu nikila chakula nasikia naitapika, ndio. Alafu ndo nikakaa ndo nikaja shtuka, sikojoi maji kwa sinywi, ndo hapo ngaja ndo mama nikamwambia sikojoi, ndo tukanini nikapelekwa hapo Green Estate, ndo nikaambiwa kidney zimefeli.
Hiyo pipe inaitwa catheter. Ikiingizwa inakaa wiki 6 imeisha. Itabidi tena ununue nyingine awekwe. Huko kuwekwa hiyo catheter moja kununua ni 8,000, kuwekwa 10,000.
Nitoe kabisa.
Hizi ndizo baadhi ya dawa ambazo amekuwa akipokea kutokana na hali ya uchochole.
Imefikia sasa ameambiwa hiyo ni mwisho, hatafanyiwa yani hatatobolewa tena kuingizwa catheter nyingine au tufanyiwe transplant.
Kulingana na ripoti ya daktari katika hospitali kuu ya Pwani hapa Mombasa, ni lazima figo yake ibadilishwe kutokana na kuwa ametobolewa mara 4.
Kama kijana wangu angekuwa mzima tungesaidiana maisha hapa nyumbani. Kama angekuwa vizuri, angeshikwa na huo ugonjwa, angekuwa anasaidia familia, maana yeye ni first born. Hata angekuwa sahihi anafundisha mwenzake huyo wa mwisho.
Kusafisha damu mara 2 kwa kila siku ni ghali mno. Katika hospitali ya Moi Voi, kaunti ya Taita Taveta, itakugharimu zaidi ya shilingi 10,000, gharama ambayo ni mzigo mkubwa kwa familia nyingi.
Lakini shida ni pesa. Pesa ndo tunaomba kwa hisani. Mhisani yoyote yule atufadhili kwa pesa, kijana apate hiyo pesa aende abadilishiwe hiyo figo. Maana sasa hivi hata ile catheter ako nayo huwa akienda Moi inakataa.
Sasa wanaiomba serikali ya kaunti pamoja na ile ya kitaifa kuangalia ni vipi matibabu kama haya yanaweza kuwa na afueni, kwani wanahitaji zaidi ya shilingi milioni 1.6 kwa Brian kuweza kubadilishwa figo na kuendelea na maisha yake. Francis Mtalaki, KTN News.
Na idara ya zimamoto kaunti ya Nairobi mapema leo imefanya jaribio la kukabiliana na mkasa wa moto hapa katika makao makuu ya kampuni ya Standard Group. Operesheni hiyo iliongozwa na mkufunzi wa masuala ya moto Joseph Mungai. Wafanyikazi waliamuriwa kutoka nje ya afisi zao mara moja tu na kukusanyika mahali salama baada ya mbiu kulia kuashiria kwamba kulikuwa kumezuka moto katika ofisi hizo. Hata hivyo, baadaye waliambiwa kuwa hilo lilikuwa ni igizo tu kutathmini utayari wao kwa mikasa ya moto.
When the call was made, when the fire engine arrived, it took about 12 minutes. Locating the location of the fire engine, the fire station, and the distance and the condition on our roads, that was good enough. People should have also attempted to fight the fire within the workplace, and that is why under the Occupation Safety and Health Act, in the workplace there is supposed to be fire equipment and people trained on how to use it.